Watu wanaoishi na VVU kiwango cha ushamiri wenye umri zaidi ya miaka 15 ni asilimia 4.4. Kati ya hao asilimia 4.5 ni upande wa Tanzania bara na asilimia 0.4 ni upande wa Zanzibar. Aidha, kwa kigezo cha jinsia, wanawake ni asilimia 5.6 ikilinganishwa na wanaume ambao ni asilimia 3.0 kwa maana wajitokezi kwenda kupima. Kwa kuzingatia kigezo cha makazi, maeneo ya mjini ni asilimia 5 na vijijini ni asilimia 4. Utafiti huo umebaini kwamba maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima zaidi ya miaka 15 yanaendelea kupungua vile vile kutoka watu 72,000 waliokuwepo mwaka 2016-17 hadi watu 60,000 kwa mwaka 2022-23.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tunategemea mwezi Januari kuzindua mpango mkakati jumuishi wa kuratibu wahudumu wa afya ngazi ya jamii, Coordinated and Integrated Community Health Workers Program. Kupitia mpango huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutasomesha na kuajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili kila kitongoji. Kwa hiyo katika vitongoji vyote 64,384 tutakuwa na vijana ambao watafanya kazi kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tutawapa mafunzo ya miezi 6 na tutawaweka katika sekta kama ni sehemu ya watumishi rasmi wa sekta ya afya. Lakini pia tutaajiri wahudumu wa afya ngazi ya jamii wawili kila mitaa katika mitaa yote 4,263.
Tuna kila sababu ya kuzitambua tabia hatarishi ambazo zinaweza zikatuzuia kuendeleza mapambano ya VVU na UKIMWI, na tukizitambua tabia hizo hatarishi zitatufanya tuwe na afua zinazotakiwa kisekta kuhakikisha tunaendelea kufanya vyema katika zile 95 3 na kuhakikisha 2030 tunazifikia zile 03.
Huko nyuma, Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa tunapata shida sana. Kitendo cha wewe kukubali kuwa balozi wa kuhamasisha wanaume kwenda kupima, tumepata mabadiliko chanya. Hata sasa hivi ndoa zilizokuwa zikivunjika CTC hazipo tena. Leo hii tunashuhudia ndoa zikifungwa, mwanaume akiwa mzima, mwanamke akiwa na maambukizi. Hakika tunafurahia maisha mazuri wa VVU. Hata ule wimbo wa Kisabato wa upo single, wa VVU unatuhusu. Upo single? Hapana. Wa VVU oye!
Community-led responses aim at increasing the proportion of community-led services. These include testing and treatment services, service delivery by HIV prevention programs, and also program support for achievement of societal enablers. So in Tanzania, the communities have shown that they are willing and ready to lead the way and need to be supported to do this. Honorable Prime Minister, communities connect people with person-centered public health services. They build trust, they innovate, they monitor the implementation of policies and services. They can also provide data analysis.